Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Bila shaka hujambo popote pa ulipo, ni ukaribishe katika kapu la habari siku hii ya leo. Jina langu ni Zuberi Mgani, nitakupitisha kwa upande wa habari za kitaifa na katika upande wa habari za kimataifa nitamwalika hapo baadaye Hilali Sefu Riami ambaye atakupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote mtazamaji, nikupitisha katika muktasari wa miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Waislamu wa kijiji cha Matinko mkoani Singida waomba wadau na wahisani kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa msikiti. Dhinurain Muslim Camping za kukutanisha vijana kwenye kambi ya malezi. Na katika habari za kimataifa, nusu ya watoto duniani kote wanakabiliwa na vitishio vitatu vinavyotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Naam, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba mbali na kuyapata matangazo haya kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza ukayapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahaasin TV Official Channel utavinjari kwa kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali, lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max App. Tulianze kapu la habari hii leo tukianzia huko kanda ya kati mkoani Singida. Waislamu wa kijiji cha Matinko wilaya ya Singida wameomba kushikwa mkono na wadau mbalimbali ili kukamilisha ujenzi wa msikiti wa Ansar ambao umefanikiwa kufika hatua ya kuezekwa, huku wakielezea kuwa kukamilika kwake kutasaidia kuboresha mazingira ya ibada kwa waumini wa eneo hilo. Fuadu Kasim Watuta anao undani wa taarifa hii.
Ombi hilo limekuja baada ya msikiti wa awali uliokuwa ukitumiwa na waumini kubomoka kufuatia mvua, hali iliyowalazimu kuanza ujenzi wa msikiti mpya wenye uwezo wa kuhudumia waumini wengi zaidi.
Ambapo zamani ulikuwa ni msikiti mdogo, ndio tukaanza ujenzi wake takriban miaka 4 iliyopita. Kwa hivyo ule msikiti ukaja kubomoka katikati ya ujenzi, lakini bado msikiti hicho kibanda ambacho tumewekea hapo ndani bado hautoshi, waumini ni wengi, tunahitaji wahisani waweze kutusaidia kumalizia msikiti wetu.
Kwa hiyo mwaka huu mpaka mvua zimemalizika hapa wanaswali kwenye pagara la msikiti na wananyeshewa mvua ndani, siku inakuwa shida, hasa siku ya Ijumaa. Na waomba ndugu zangu tuwasaidie watu hawa, uwezo wao wamejitahidi kiasi hichi, wanaendelea kuchangishana mpaka wamefikia kiasi hichi na bado wataendelea kuchangishana. Lakini kama kuna mtu wa kheri ambaye anataka kumalizia msikiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba ajitolee kwenye hii kheri.
Baadhi ya waumini wa eneo hilo wamesema kukamilika kwa msikiti huo kutawasaidia kupata sehemu salama na yenye utulivu kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali ikiwemo swala za Ijumaa, mafunzo ya madrasa pamoja na shughuli nyingine za kidini.
Mvua zikinyesha hapa tunapata madhara ya mvua na pamoja na madhara ya upepo katika swala ya fajr.
Tunapata changamoto tukiwa kwenye ibada, kipindi cha mvua, tunakuwa tunanyeshewa na mvua, mvua yetu, jua. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana.
Tulijikongoja kongoja na sadaka zetu ndogo ndogo, umefikia ulipofikia. Tunaomba tuungwe mkono Waislamu wenzetu wa Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Endapo jengo letu litakamilika, maana yake hapo itakuwa ni vizuri, shughuli zote za kidini, madrasa, watoto watasoma katika mazingira ambayo ni mazuri, na sisi waumini ibada zetu tutazifanya katika mazingira ambayo ni mazuri.
Ili kuunga mkono harakati za ujenzi wa msikiti wa Ansar uliopo kijiji cha Mtinko, unaweza kuwasiliana na uongozi wa msikiti huo kupitia nambari 0682 307 487. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Fuadu Kasim Watuta kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Mtazamaji, tuelekee huko mkoani Arusha. Taasisi ya The Nuraini kwa kushirikiana na Muslim Camping imewakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali katika kambi maalum ya siku 5 inayolenga kuwajenga uwezo wa kiimani, maadili mema na kuimarisha udugu wa Kiislamu. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Ni katika kambi ambayo imewakutanisha vijana kutokea maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha, ambapo vijana hawa wamepata fursa ya kuweza kupatiwa mafunzo tofauti tofauti yaliyolenga kuwakuza katika maadili, nidhamu, uwajibikaji katika jamii, lakini wamepata fursa ya kushiriki katika mihadhara, ibada za pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii.
Ukishindwa kuibeba kalamu ndogo nyepesi udogoni, utabeba mizigo mikubwa ukubwani. Maisha yako wewe kijana yamebebwa na nini? Baada ya Allah yamebebwa na hii kalamu. Hapa ulipo, uko shule ya msingi, uko sekondari, uko college, uko university, ukitothamini yale yanayoandikwa na kalamu, uka drop out shule, ukaacha kusoma, umeshindwa kuibeba kalamu ya gramu 1, kesho kutwa utakwenda kubeba mizigo, ima mizigo ya vitu au mizigo ya kufikiri. Manake huna jibu, kila kitu unatafuta mtu akushauri, akulekeze, ambao ungekuwa msomi mambo mengi mwenyewe ungeweza kujitatulia matatizo yako.
Mungu aliyekuleta ameweka utaratibu wa namna ya wewe kuishi, na huwezi ukaujua vizuri mpaka uwe karibu na watu wanaojua utaratibu ule wa kuongoze. Ndio maana umeletwa kwenye kempu kama hivi, wewe utambue kwamba tukibadilisha tu utaratibu mambo yanaharibika. Nyinyi mnatakiwa saa zote mjitambue, mjue yuko aliyetuleta na aliyetuleta anataka nini kwetu. Tusipokifanya hicho, lazima kutaharibika.
Kempu kama hii imefanywa kwa sababu nilisema nyinyi ndo nini mustakbal wa ummatul Islam. Tusipowajenga nyinyi kutakuwa hakuna kina Sheikh Shams na Sheikh Fundi katika mustakbal. Kwa nyinyi lazima mujengwe. Hili si jambo dogo ambalo kwamba latokea hapa.
Kipekee zaidi, washiriki walipata fursa ya kurejea katika kumbukumbu za malezi ya zamani katika kipengele cha hadithi za babu na wajukuu zake, na hapa walisimuliwa simulizi zenye mafunzo ya maadili, maisha, hekima na kuweza kuwa imara katika maisha. Waandaaji wa programu hii wamesema kuwa kusudio kubwa la kuweza kuwakutanisha vijana hawa ni kuhakikisha kwamba wanawaandaa vijana kuwa katika njia ambayo itakuwa na maadili.
Muslim camping, lakini mwaka huu tumeanza na boys camp, lakini tutakuwa na camp nyingi tofauti tofauti ambazo zitakazovutia insha Allah. Hatufanyi tu camping, lakini pia ndani yake ni mafunzo, ni project ya East Africa nzima.
Kempu hii binafsi imenisaidia sana kuweza kuelewa aina ya vijana wetu ambao tunao, kuweza kuelewa fikra za vijana wetu wanafikiria nini, kuweza kuelewa kuna tatizo gani katika malezi ya familia zetu. Ni kempu ambayo imetupa picha mimi na wenzangu ya jinsi gani ambavyo tunatakiwa tutaamiliane na vijana wa Kiislamu.
Baadhi ya washiriki wameeleza kufurahishwa na mafunzo walioyapata, wakisema kuwa mafunzo haya yamewajengea uwezo wa kifikra, imekuwa ni sehemu ya kuwa na mshikamano na watu ambao wameweza kukutana nao katika kambi hii.
Tunawashukuru mashekh wote kutufundisha na viongozi wa hii camp. Tulipata yani experience good, yani nzuri, kwa sababu sisi ndo wengine mara yetu wa kwanza, na yani tumefaidika na vitu vingi yani.
Sisi wote tumefurahi kuwa kwenye kempi hii, kukutana na mashekhe mbalimbali waliokuwa wanafanya daia, kuzungumza nao, kubadilishana mawazo nao.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Saadi Suleiman wa Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Saadi Suleiman kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Arusha. Mtazamaji, turejee hapa jijini Mwanza ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limemfikisha mahakamani Evans Ndeka Bisegu, mfanyabiashara na mkazi wa Bupumula wilaya ya Ilemela, aikabiliwa na mashtaka mawili ya jinai ikiwemo kujenga bila kibali na kufanya ujenzi kwenye eneo la wazi. Hilali Sefuriami atuarifu zaidi.
Mshtakiwa huyo amepandishwa kizimbani Jumanne ya Juni 16 mwaka huu mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Buswelu Mariamu Omari, ambapo alisomewa mashtaka yanayomkabili katika shauri la jinai namba 124 la mwaka 2026. Katika kosa la kwanza, Bisesagu anashtakiwa kwa kujenga bila kibali kinyume na kifungu cha 4(1), 4(a), (b) na 5(1) cha sheria ya ada na ushuru wa manispaa ya Ilemela ya mwaka 2024. Kosa la pili ni kujenga kwenye eneo la wazi kinyume na kifungu cha 4(b) na 14 cha sheria ya ada na ushuru ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela ya mwaka 2022. Akisoma shauri hilo, hakimu Mariamu Omari alieleza kuwa mshtakiwa alitenda makosa hayo mnamo Aprili 22, 2026 katika eneo la Bupumula, kata ya Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela. Inadaiwa kuwa mshtakiwa kinyume cha sheria na kwa makusudi alikutwa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela Goodluck Lukandiza akiwa amejenga nyumba kwenye eneo la wazi katika kitalu namba 700, jambo ambalo ni kinyume na sheria za manispaa hiyo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana makosa yote. Alipoulizwa na hakimu kama anao wadhamini, mshtakiwa alijibu kuwa hana wadhamini wa kumdhamini mahakamani hapo. Kufuatia hatua hiyo, hakimu Mariamu alimtaka mshtakiwa ajidhamini mwenyewe kwa sharti la kuacha nakala ya kitambulisho chake na kuhakikisha anatimiza masharti ya dhamana kwa kurudi mahakamani hapo tarehe iliyopangwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 24 mwaka huu, ambapo itarudi tena mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa. Itakumbukwa kuwa taarifa ya kukamatwa kwa mshtakiwa huyo ilitolewa Aprili 23 mwaka huu 2026 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa wakati alipotembelea eneo hilo kukagua ujenzi na mahandaki yaliyokuwa yamechimbwa na mshtakiwa huyo yalizua taharuki kwa wananchi.
Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea hapa hapa mkoani Mwanza. Na mtazamaji, tuendelee kusalia hapa hapa jijini Mwanza, ambapo katika ziara ya waziri wa maji Juma Hamidu Aweso hapa mkoani Mwanza imebaini utendaji kazi mbovu kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA, ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, hali iliyopelekea kuchukua hatua za kusimamisha kazi management yote ya mamlaka hiyo. Na Kasim Stima anatupasha zaidi.
Hatua hiyo imefikiwa baada ya ziara hiyo ya kikazi ya waziri wa maji Juma Aweso kubaini changamoto hizo ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangiwa na udhaifu wa kiutendaji kutoka kwa watumishi wa mamlaka hiyo.
Uongozi wowote ambao unaitwa MWAUWASA, uongozi wowote anaojiona ni kiongozi katika MWAUWASA, wote tumewasimamisha. Hapa tutaanza upya. Kiangalia mafundi wamejaa rushwa. Nataka kuunganishiwa maji mpaka utoe kidogo dogo, haiwezekani. Unamuuliza DSS, watu wameunganishwa, wameomba kuunganishiwa maji. Wapo wateja wangapi wameomba kuunganishiwa maji? Hawajui, haiwezekani.
Suala la upotevu wa maji kutoka katika miradi mbalimbali, ameielezea Waziri Aweso kuwa limesababishwa na management ya ufundi kutowajibika ipasavyo, akisema jambo la kuhudumia wananchi sio suala la kuoneana haya.
Inakuwaje wananchi wakose huduma alafu maji yanapotea kwa kiwango hichi? Namuuliza technical manager ambaye yeye ndio msimamizi wa mambo yote ya ufundi. Pale maji yanapotea mengi, wanaweka mawe, wanaweka mawe. Katibu mkuu akalivubua, maji yanapotea mengi. Namuuliza kwa nini hapo una changamoto ya fedha au uzembe? Ananiambia ni uzembe. Sasa nataka niseme, unaweza ukampenda sana mtoto wako, lakini akiumwa ukienda kwa daktari, daktari anasema ili apone anatakiwa apige kristapeni, ingawa inaumwa. Hawa lazima tuwapige kristapeni MWAUWASA.
Aidha, waziri huyo wa maji amesema suala la upungufu wa huduma ya maji safi na salama linaweza kutatuliwa kwa kutoa taarifa kwa wananchi ili kujiandaa kuweka akiba kutokana na upatikanaji wa huduma hiyo.
Tulikwenda Nyegezi, hali ni mbaya kwenye matenki. Nimezungumza na watendaji wote, wafanyakazi wote wanaofanya kazi MWAUWASA. Niliwauliza swali moja, mlikuwa na uzalishaji wa lita milioni 90, sasa hivi mnazalisha lita ngapi? Wakasema tunazalisha lita milioni 138.
Tuna miradi mingapi ambayo inaendelea? Anaambia tuna miradi zaidi ya 8 yenye thamani ya kiasi gani? Zaidi ya bilioni 100 katika kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji kabisa. Sasa kama kumbe mnalita milioni 138, hata kama tuseme tuchache, simwambie bwana nyie Kirumba mtapata Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Mtu anaweza kuvumilia siku mbili. Mbona ubabaishaji ni mwingi?
Nako mkoani Mara, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Bunda BUWASA imeendelea na matengenezo kufuatia kupasuka kwa bomba kuu la usambazaji wa maji la Migungani, hatua iliyopelekea ukosefu wa huduma ya maji safi na salama katika baadhi ya maeneo ya mji wa Bunda. Rajab Shaban Matuga anatupasha zaidi.
Akizungumza katika eneo la matengenezo, mkurugenzi wa maji mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda BUWASA Laurent Wasala amesema watendaji wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huduma ya maji inarejea kama awali kwa wananchi.
Kama mnavyoona tuko site hapa tunaendelea na matengenezo na tunaamini kwamba ndani ya muda ambao tumepewa huduma ya maji itarejea sehemu kubwa ya maeneo ya mji wa Bunda. Kwa kweli hali ya upatikanaji wa huduma ya maji haikuwa nzuri. Kwa hiyo tumepokea malalamiko mengi, lakini pia hata sisi wenyewe tumepita maeneo na tunashuhudia kwamba hali haikuwa nzuri. Niwaombe wananchi waendelee kuwa na subira, lakini tutahakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa DC na ndani ya muda wa masaa 24 tunaamini kwamba huduma itarejea kwenye maeneo yote ya mji wa Bunda.
Awali akizungumza na management ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda, mkuu wa wilaya ya Bunda Aswege Kaminyonge ameitaka mamlaka kufanya kila jitihada kuhakikisha huduma ya maji inarudi haraka iwezekanavyo.
Sasa ni zaidi ya mwezi mmoja na kitu tangu jambo hili tumelizungumza, wananchi bado wanalalamika maji. Ndipo nilipochukua uamuzi kuja kukutana na nyinyi ofisini kwenu kuzungumza. Na kwa Bunda, kutokana na chanzo chetu hakina namna yoyote ile ya kusema kwamba kimenyauka ama kimekauka, hakina maji. Ni chanzo cha uhakika ambacho tunategemea Ziwa Victoria, na kama ni hitilafu, ni hitilafu ambazo ziko ndani ya uwezo wenu.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakazi wa mji wa Bunda ambao wamekuwa na maoni mseto juu ya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika makazi yao.
Kuna kipindi maji yanakatika, yanatukosa kama siku mbili tatu. Kuna wakati mwingine maji yatashindapo tu niweze mkakosa maji. Tukiona yanavyotoka kama hivyo mlivyojaribu kufungua hapo, tunaona yanatosheleza.
Maji huwa yanatoka, lakini sasa saa nyingine wanasema maji kuna bomba limefanyaje, limeharibika, kuna utafutaji wa kulitengeneza. Maji ni kama siku 3 ndio maji hayatatoka, wanatupa taarifa zile.
Hii nadhani si ya muda mrefu, hayafanyiwi marekebisho kwa muda mrefu, sifahamu mpaka hapo chini mpaka sasa ya maji yametoana yanavuja, wanaziba leo kesho yanaanza hapo pembeni hapo. Serikali na idara ya maji watujue sisi wananchi wao wa chini tunateseka, waongeze bidii, kama mabomba hayana ubora waweke yenye ubora zaidi.
Naam, shukrani sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara. Mtazamaji, turejee tena huko kanda ya kati mkoani Singida. Serikali mkoani Singida imeelezea mikakati ya kukuza uchumi wa mkoa huo kupitia sekta binafsi na wadau wa maendeleo, hali itakayosaidia kuwa na uchumi mseto pamoja na jumuishi ili kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Nuhu Kasim Stima anatuarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na Katibu Tawala Msaidizi Huduma za Uzalishaji na Uchumi mkoa wa Singida, Stanislaus Choaji, wakati wa mkutano wa Baraza la Biashara mkoa wa Singida, akibainisha mikakati ya kuongeza tija ya uzalishaji mkoani humo.
Tuna malengo mawili ambayo tunatakiwa tutekeleze. Ile lengo la kwanza la uchumi mseto, stahimilivu, jumuishi, shindani na wa kipato cha kati na cha juu. Lakini pia ile lengo namba 3 ambayo nasema taifa linalohifadhi kutumia rasilimali ya asili kwa ufanisi, kwa uendelevu, lakini pia na tija na kustahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, katibu huyo tawala msaidizi amesema serikali mkoani humo imedhamiria kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuendelea kutengeneza mazingira rafiki ya uzalishaji kwa wakulima mazao mbalimbali katika mkoa huo.
Tunataka kuongeza matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala yaingie kwenye mfumo. Kama tulivyoona manufaa ya kutumia mfumo kwenye mazao yale machache, tumeona zile bilioni. Sasa tukiingiza mazao yote Tutafika trilioni kadhaa. Kwa hiyo tunataka kuingiza mazao yote. Kwenye matumizi ya nishati safi tunataka kufikia 2030, Mheshimiwa Mwenyekiti, walao kwa uchache tufikie nusu ya wananchi wote wa mkoa watumie nishati safi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego amesema serikali ya mkoa huo itasimamia na kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kukuza uchumi ndani ya mkoa na taifa kwa ujumla.
Tuongeze uwekezaji katika mkoa wetu na sisi tuwe sehemu ya nchi kufikia malengo, tutoke kwenye huo wastani wa dola 2000 ya sasa tufike kwenye dola 7,000. Lakini kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji, lakini pili kukuza uchumi wa viwanda na kuongeza thamani kwenye mazao ambayo tunazalisha, lakini tatu kukuza biashara na ushindani wa bidhaa zetu za Singida, lakini bidhaa za Tanzania kwenye masoko mbalimbali ya kikanda na kimataifa.
Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida ndio tunahitimisha Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata mapumziko ya sekunde chache tu, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuangazia zile habari mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Kapu la Habari. Na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Kapu la Habari, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuziangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zinavyosimuliwa naye Hilali Sefuriani.
Katika habari za kimataifa tunaanzia huko nchini Kongo. Vyama vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimelaani kupitishwa kwa muswada ambao unaweza kufungua njia kwa Rais Felix Tshisekedi kugombea muhula wa tatu madarakani.
Mswada huo ulipitishwa na Seneti siku ya Jumatatu wiki hii na unaruhusu kufanyika kwa kura ya maoni kuhusu katiba mpya. Chini ya katiba hiyo, mihula ya awali ya Rais Tshisekedi haitahesabiwa, hali ambayo inaweza kumruhusu kuanza upya hesabu ya mihula yake ya urais, ambapo mswada huo tayari ulipitishwa na bunge la taifa na sasa unasubiri kutiwa saini na rais. Felix Tshisekedi mwenye umri wa miaka 62 amekuwa madarakani tangu mwaka 2019 na amesema yuko tayari kugombea muhula wa tatu iwapo wananchi wataidhinisha hatua hiyo kupitia kura ya maoni, ingawa hadi sasa hakuna tarehe iliyotangazwa kwa kura hiyo. Hata hivyo, muswada huo unampa rais mamlaka kurekebisha katiba endapo kutatokea kile kinachoelezwa kuwa ni hitilafu kubwa inayovuruga taasisi za serikali. Kongo inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo mlipuko wa Ebola na kuongezeka kwa mapigano mashariki mwa nchi kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwingineko, karibu nusu ya watoto duniani kote ambao ni sawa na takribani watoto bilioni 1.1 wanakabiliwa na angalau vitisho vitatu vinavyotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa Jumanne Juni 16 mwaka huu na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, ambalo limesema kuwa vitisho hivyo ni pamoja na ukame, joto kali, moto wa nyika, dhoruba na vimbunga, na kwamba karibu kila mtoto duniani kote anakabiliwa na angalau hatari moja kati ya hizi. Ripoti hiyo imeongeza kuwa watoto wako katika hatari zaidi ya kukabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kuliko watu wazima. Kanda ya Sahel barani Afrika na mataifa ya Asia kama Bangladesh, Myanmar na Pakistan ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na tatizo hilo. Baadhi ya mataifa mengi duniani yameanza kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ili kuwa na jamii zenye ustawi bora. Hata hivyo, matumizi ya nishati isiyo salama hususan maeneo ya viwandani yamekuwa yakiathiri kwa asilimia kubwa mabadiliko ya tabia nchi endapo hayatadhibitiwa ipasavyo. Na viongozi wa kundi la nchi saba zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G7 wameamua kuendelea kuiunga mkono Ukraine na kuongeza shinikizo kwa Urusi kupitia vikwazo. Rais Vladimir Zelensky aliyealikwa katika mkutano huu wa G7 unaofanyika katika mji wa Evian-les-Bains nchini Ufaransa amesema hatua hiyo ni katika juhudi za kuilazimisha Urusi kuketi kwenye meza mazungumzo yanayolenga kukomesha vita. Rais Donald Trump amesema hivi karibuni Marekani itarejesha tena vikwazo vya mafuta ya Urusi baada ya mpango wa amani na Irani ambao utawezesha kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Viongozi hao wa G7 watajadili pia masuala ya uchumi wa dunia na kujaribu kuimarisha uhusiano wao na Rais wa Marekani Donald Trump ambaye mara kadhaa amewakosoa washirika wake kwa kutumia fursa za Marekani katika biashara, lakini wakashindwa kuisaidia Marekani pale inapohitaji msaada, hasa wakati wa vita vya hivi karibuni kati yake na Iran. Marekani iliwawekea vikwazo mataifa mengi ambayo yalikataa kumuunga mkono katika vita hivyo, ikiwemo kuongeza ushuru katika biashara na washirika wake. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, lakini kabla nihitimishe, ni ukumbushe miongoni mwa machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo. Waislamu wa kijiji cha Matinko mkoani Singida waomba wadau na wahisani kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa msikiti. Dhinurain Muslim Camping za kukutanisha vijana kwenye kambi ya malezi. Na katika habari za kimataifa, nusu ya watoto duniani kote wanakabiliwa na vitishio vitatu vinavyotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Naam, mpaka kufikia hapo mtazamaji wa Mahaasin TV, mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, ambapo wakati wote ulikuwa nami Zuberi Mgani niliyekupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Hilali Sefuriami ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia na vipindi mbalimbali kupitia chaneli namba 455 katika kisimbuzi cha Azam. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini TMA kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa Katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo, maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Na kwa upande wa hali ya baridi, tunatarajia hali ya baridi kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda ya juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.